Imetangaza utoaji wa huduma mpya katika vituo vya Huduma Center, usajili na utoaji wa huduma namba, huduma kutoka taasisi ya kitaifa kuhusu saratani na huduma tano za malipo ya uzeeni ambazo zitashuhudia Wakenya kuhudumiwa bila kusafiri hadi jijini Nairobi. Fiona Kenga na maelezo zaidi.
Utumishi wa umma imetangaza kuongezwa kwa utoaji huduma zaidi za serikali kwa Wakenya kupitia vituo vya Huduma Center. Katibu katika Wizara ya Utumishi wa Umma Mary Kimonye alitangaza hayo siku ya leo katika kituo cha Huduma Center cha Meru alipokuwa akikadiria kiwango cha utoaji huduma kwa wananchi pamoja na kukagua uzingativu wa masharti ya kuzuia kusambaa kwa COVID-19. Huduma hizo ni pamoja na usajili na utoaji wa huduma namba, huduma kutoka taasisi ya kitaifa kuhusu saratani na huduma tano za malipo ya uzeeni ambazo zitashuhudia Wakenya kuhudumiwa bila kusafiri hadi jijini Nairobi. Katibu huyo aliwahimiza Wakenya kuzingatia masharti ya Wizara ya Afya ya kukabiliana na COVID-19 ikiwa ni pamoja na kuchanjwa dhidi ya virusi hivyo na kuwa mabalozi wa kuhamasisha umma kuhusu ugonjwa huo. Vilevile aliwataka Wakenya kuchukua kadi zao ambazo ziko katika vituo vya Huduma Center ambazo hazijachukuliwa. Fiona Kenga, Look Up TV, Nairobi.